Annasaihudiniya walwasaya alimaniya, kitabu cha Sayyidina al-Imam Qutb al-Irshad wa Ghawth al-Bilad wal-Ibad Al-Habib Abdullah ibn Alawi al-Haddadi radiyallahu anhu wa ardahu wa nafa'ana bih. Tuko katika mlango leo, anasema wa amma al-ihsanu ila al-jirani, ama kumfanyia wema jirani. Faqad amara Allahu bihi, basi hakika ameamrisha Mwenyezi Mungu kwa kumfanyia wema jirani. Fi qawlihi ta'ala, katika neno lake Mwenyezi Mungu mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa'budu llaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakini wal jari dhil qurba wal jari junub. Wa'budu llaha, muabuduni Mwenyezi Mungu na muabuduni Mwenyezi Mungu, wala tushriku bihi shay'a, na wala msimshirikishe Mwenyezi Mungu kwa chochote. Wa bil walidaini ihsana, na kwa wazazi wawili wafanyia wema. Wa bidhil qurba, na kwa jamaa wa karibu, waliyatama, jamaa zake mtu wa karibu wa kinasaba, waliyatama, na mayatima, walmasakin, na maskini, waljari dhil qurba, jirani aliyekuwa karibu, waljari junub, na jirani wa mbali. Ndio mahali shahidi hapo, jirani aliye karibu, ima jirani wa nasabu ndio karibu yako kinasabu, au jirani karibu daran, kwa nyumba, karibu na wewe kinyumba. Waljari junub, na jirani wa mbali au jirani mgeni katika Uislamu. Hawa wote hawa wanatakiwa mtu Muislamu awafanyie wema watu hawa, baada tu kumwabudu Mwenyezi Mungu na kutokumshirikisha kwa lolote. Kawaingia wazazi wawili, mtu awafanyie wema wazazi wawili. Darasa hiyo tumepita kwa utafsiri, kwa upambanufu nyuma. Wabilwalidaini ihsana, kuwafanyia wema wazazi wawili. Wabidhil qurba, na jamaa basi wa karibu. Hivi sasa watu undugu hawautaki. Undugu ni balaa kubwa, watu kukatana, kwa sababu Mtume sallam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, ashasema Mtume sallam, hatamki kwa hawa zake, maneno yake ni wahi katumiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amesema vipi? La yadkhulu aljannata qati'un, haingii peponi mwenye kukata undugu, mwenye kukata zao, haingii peponi. Na ili jambo limechukuliwa kama jambo la kawaida, na yote haya mtu mpaka akaweza kufanya ujasiri kukata undugu kwa sababu ya kutokusoma. Kama akasoma sa mtu kafahamu nini maana undugu, ambao upande mwingine Mtume sallam anatuamrisha akasema, arhamakum arhamakum, ungeni zao zenu, ungeni zao zenu, maana ungeni undugu wenu, ungeni undugu wenu. Alafu mtu anakata, basi baada ya kushasoma alafu akajua, atakuwa ni mjasiri kweli kweli, hodari kweli kweli, kama kukatana na jamaa zake. Sasa hapa Mwenyezi Mungu pia kuna vitu Mwenyezi Mungu amevishikilia, Waislamu lazima wakamatane navyo, na mpaka Mwenyezi Mungu akawa amemshikilia Muislamu atakiwa aogope, ajue kwamba hili mpaka Mungu kalitaja na kitabu chake, inaonyesha ni jambo zito hili. Muislamu anakuwa na imani yake, akaona hili mpaka limetajwa na Qur'ani, hili jambo ni zito hili, hebu nilichukulie ihtimamu. Kwa hivyo jamaa wa karibu kumfanyia ihsani, waliatama, mayatima wafanywe ihsani. Kinyume na hivi mpango unaofanywa sasa hivi, imeungwa jumuiya mayatima, kisha anapewa nguo zao, anapewa chakula chao, lakini alivyokusudia Mtume sallam kinyume na hii mipango inayopangwa sasa. Yatima umchukue kwako, umchanganye na wanao kama unao watoto, na kama una mke, yule yatima yule, wale watoto wako wajisikie ni ndugu zake, na wewe na mkeo aone kama ni wazee wake. Sasa leo yatima ukamchukulia ukamtia kwenye nyumba.
Bali mtilie na maesi na kitanda mwe mnambagari, lakini atakuja kukaa, babangu yuko wapi, ndugu zangu wako wapi? Maana atakuwa anajiuliza hana. Lakini ukimchukua wewe ukamlea na ukamchukua kama ni mwanao, na yeye akiinukia anainuka kusema wewe baba baba baba, hata akiwa ukampa habari babako alikufa wewe ukiwa mdogo, hana masikitiko hata kidogo. Kwa namna gani? Ni kwa namna ulivyomchukua na kumlea, anajisikia kwamba wewe ndio babake. Sasa leo unaweka jumuiya ya mayatima, alafu unaweka mbali huko, unachangisha pesa, unaenda kuwalisha na kuwavisha na kuwalaza sehemu nzuri inshallah taala, lakini hawajisikii. Huwezi kuingia katika kile kifungu alichosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana wakafilu yatim kahataini, ana wakafilu yatim kahataini. Shati umchukue nyumbani kwako upate yale machungu, akikufanyia utundu kisirani, ujue mimi nachunga mtoto yatima huyu, nisije nikamkere kumpiga kumtia adabu, unayo haki, lakini kumnyanyasa kama alikuwa na mali, kumdhulumu mali yake, hayo hayatakiwi. Sasa ikiwa mtu tena ataingia kati asema anachukua michango ya kumsimamia yatima kisha asimpe, hiyo itakuwa balaa kubwa. Walmasakini, na maskini, na maskini anatakiwa kufanywa hisani. Huna cha kumfanyia hisani, basi usimropokee wala usimkaripie. Wa amma saila fala tanhar, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, mwenye kuomba usimkemee ukamkaripia. Waljari dhil qurba, jirani wa karibu, ima kwa nasabu au jirani karibu kwa nyumba. Hao wote hawa Mwenyezi Mungu anataka wafanyiwe ihsani. Waljari junub, na jirani wa mbali kwa nyumba au jirani wa mbali kwa nasabu au jirani kama ni mgeni katika Uislamu. Waqad adhama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam haqqa aljari, hakika ameifanya kubwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam haki ya jirani. Wa hatha ala al-ihsani ilayhi, na amehimiza juu ya kufanya ihsani, kumfanyia ihsani huyu jirani. Wa balagha fi nahi an idhaihi, amekwenda mno katika kukataza na kuwacha kumuudhi jirani. Hatta qala alayhi salatu wasalam, mpaka akafikia kusema Mtume sallam, ma zala Jibrilu yusini biljari hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu, hakuacha kuwa Jibrili ananihusia mimi kwa jirani mpaka nikadhania kwamba je, Jibrili atakuja kumrithisha huyu jirani, nikifa mimi itakuwa yeye ana fungu lake kama watu wangu watakuwa kunirithi. Ay yaj'alu lahu nasiba min al-irthi fi mali jarihi, kwamba atajalia jirani Jibrili kumjalia huyo jirani kwamba ana fungu min al-irthi, katika kurithi, fi mali jarihi, katika mali ya jirani yake, katika mali ya jirani yake. Waqala alayhi salatu wasalam, na amesema Mtume rehma na amani juu yake, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yoyote anayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya Kiyama, na siku ya mwisho yani Kiyama, falyukrim jarah, basi amkirimu jirani yake. Waqala alayhi salatu wasalam, pia amesema Mtume rehma na amani juu yake na hali zake, man adha jarahu faqad adhani wa man adhani faqad adha Allah, yoyote aliyemuudhi jirani basi hakika huyo ameniudhi mimi, na yoyote aliyeniudhi mimi basi hakika huyo amemuudhi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kumuudhi jirani ni balaa kubwa kweli kweli. Kumbe ni moja kwa moja unakwenda kumuudhi. Kwanza unakuwa unaingia kwenye daraja sasa, umemuudhi yeye kisha unaenda kumuudhi Mtume sallam, alafu unaenda kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo inakuwa jarima kubwa. Wewe unaona umemuudhi jirani tu, kumbe umemuudhi jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam, umemuudhi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni balaa kubwa kweli kweli. Mwenyezi Mungu atukinge na shari hizo. Kuna watu ndo raha zao kuwaudhi majirani, ni maumbile yao sasa, raha zao yeye kumuudhi jirani, aweke kelele pale barazani kwa jirani, amfanyie kelele, atoe matusi, amtupie uchafu mlangoni kwake, amfanyie kila aina vituko. Kuna majirani wanakaliana hivyo. Sasa asa labda wakiasikia haya, labda watarudi nyuma. Kuna majirani wanajeruhi, wana mambo ya ujeuri, kumfanyia jeuri jirani mwingine, kumtia unyonge, kumuonesha kwamba yeye kwamba labda ana nguvu kivyovyote vile. Nguvu ziko aina nyingi, eh? Sio lazima nguvu labda mtu anabeba vyuma. Nguvu ziko aina nyingi, mtu akaanza kumuonesha mwenzake kama mimi na nguvu nitakufanyia nitakavyo, akamuudhi jirani yake. Sasa ajue akimuudhi jirani huwa anamuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kumuudhi Mtume kosa kubwa, na anayemuudhi Mtume huwa amemuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni makosa yamekuwa yamechanganyika, kama polisi akikamata barabarani huko akakutajia vitu chungu mzima huko, na mimi mbona kanizalishia makosa mengi, akakwambia umepita no entry, alafu akwambia utakuwa umefanya jeuri, umeona kibao kimeandikwa, alafu kwa nini ukapita? Kosa la pili hilo, umeona hujaona, nimeona, alafu umepita, hiyo makosa mawili. Alafu pengine ule askari akuita, pengine hujasimama, kwambia nimekuita kusimama mpaka nimekukimbilia kukukamata. Kosa la tatu hilo. Hata kuzusha makosa pale uone kwamba anakumbulikizia, kumbe ni ndio ilivyo. Basi kwa makosa ya Mwenyezi Mungu, mtu kumwasi Mwenyezi Mungu, mambo kama haya usishangae tena, naweza likazuka na jingine zaidi kubwa kuliko haya. Waqala alayhi salatu wassalam, Mtume sallam amesema, wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, la yu'minu man lam ya'man, haamini yule ambaye hatopata amani jaruhu, jirani yake, lam ya'man jaruhu bawaiqahu. Wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, la yu'minu, haamini man, yule ambaye lam ya'man jaruhu, hakupata amani jirani yake, bawaiqahu, yani bidhalika sharrahu wa adhahu wa fitnatahu, yani haaminiki jirani yake kwa sababu ya shari zake huyu mtu na maudhi yake na fitna zake. Kazi yake kumletea shari jirani wake tu, kazi yake kumletea maudhi jirani yake, kazi yake kumletea fitna jirani yake. Basi huyu hamwamini Mwenyezi Mungu mtu kama ndio Mtume anasema wallahi la yu'min, tena ameapa Mtume sema wallahi la yu'min, lakini hana imani kamili mtu mwenye kufanya vitu kwa hivyo. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Wa haqqul jari adhimun, na haki ya jirani ni kubwa. Wal ihsanu ilayhi min ahammi almuhimmati fi dini, na kumfanyia ihsani jirani ni katika mambo muhimu sana katika dini. Wala yatimu al-ihsanu illa bikaffi al-adha anhu, wala haitimii ihsani kwamba wewe umemfanyia ihsani ila kwa kujizuilia na kumfanyia maudhi. Yaweza kuwa unampa kitu unafanya, unapeleka vyakula pale, unapeleka sadaka, unapa pesa, lakini upande mwingine kumbe mtu anaudhi, anamuudhi. Hii haiwezi kutimia. Ndio anasema maneno haya Imam Haddad rahimahullah, sema wala yatimu al-ihsanu, haitimii ile kufanya ihsani illa bikafi al-adha anhu, ila kwanza kujizuia usimuudhi. La kwanza wewe ili kumfanyia ihsani jirani, la kwanza bora usimuudhi, hilo ndio muhimu, kwa asipate maudhi yako. Ile kumfanyia ihsani pengine hukuweza, lakini maudhi yako yasimfikie, basi pia utakuwa umefanya kheri kubwa. Alafu wahtimalu al-adha minhu in adhaka, jengine hilo na wewe sasa uvumilie na kuvumilia al-adha, maudhi, minhu, yanatoka na jirani, in adhaka, ikiwa sasa na yeye anakuudhi wewe, natakiwa na wewe vumilie. Haitakuwa bwana, haiwezekani bwana, kaja kunimwagia taka mimi hapa na mimi nasichukua naenda kumrushia naye mlangoni kwake. Usifanye, nataka wewe vumilie. Au katukana, nyamaze. Si umesikia msemo wa Kiswahili ule? Kishindo cha mlango akimshtui mwenye nyumba, sio? Aje apige kelele zake nje, wachina mbali kugonga milango. Baada wanasema tu basi asikushughulishe, usiwe na wewe mwepesi wa kujibizana naye. Lakini itakuwaje hivyo na shetani kaingia kati? Inakuwa lazima wakati mwingine wachoka kuvumilia, unakuwa hukubali wewe. Sayyidina Abubakar Siddiq siku moja alikuwa na Mtume na salam katika Al-Kaaba, akaja mtu akaanza kumtukana Sayyidina Abubakar, wewe hivi, wewe hivi, wewe hivi, wewe hivi, wewe hivi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anacheka, na Sayyidina Abubakar kakaa kimya. Yule bwana akasema wewe hivi, wewe hivi, wewe hivi, wewe hivi, wewe hivi, wewe hivi. Mtume sallallahu anacheka, Sayyidina Abubakar mpaka zikampanda, akaona huyu toka saa hizo bado ananyambua nyambua, akainuka akaamba, sikiliza bwana, na wewe hivi hivi hivi. Mtume sallam akainuka akaenda kwenda zake, akainuka Mtume sallam kwenda zake. Sallam vipi Rasulullah, mbona ondoka? Anambia naam, wewe wakati mwanzo huyu anakutukana, mimi nilikuwa nacheka na wewe umenyamaza kimya, kulikuja malaika hapa anakujibia wewe, anakujibia yeye akisema hivi na yeye malaika anamjibu hivyo, wewe ukisema yeye akisema hivi na yeye malaika. Lakini uliposimama wewe ukawa sasa nao jibizana naye, yule malaika akasema kumbe huyu ugomvi anauweza, wacha nende zangu, akakuachia nao mwenyewe. Sasa alipoondoka yule malaika na mimi akaondoka malaika, huja shetani, sikuweza kukaa na mimi niondoke, pala kishaingia shetani. Wapi tena? Kwa hivyo hii ni darasa nzuri kwetu sisi. Kumbe mtu akiwa anakutukana anakuja kuleta mashambulizi, kumbe ukinyamaza kimya kuna malaika anakusaidia kujibu. Sasa ukijiona wewe msuluhifu, mimi nitajibu, basi jua malaika yule enda zake, Shetani, na shetani litakalozuka hapo tena usije ukajilaumu. Unaweza ukatukana zaidi wewe kugombana, uligombana naye, mnaweza mkapigana, pengine mmoja ukapigwa ukaumizwa, au wewe ukampiga mwenzio ukamuumiza akawa makubwa. Lakini kuvumilia ndio jambo zuri sana, ndio anasema Imam Haddad hapa, wa ihtimalu al-adha minhu in adhaka, na kuvumilia maudhi lau yeye pinda kikuudhi jirani. Maastinai maarufi, tena pamoja na kumfanya wema. Yeye anakuudhi, wewe unamfanyia wema. Tumesoma hapa kwenye hauli ya Habib Ahmad bin Abdullah bin Sumait rahmatullah alayhi, kuna mtu alikuwa kimuudhi kweli kweli miaka. Pamoja na hayo, Al-Habib Umar bin Sumait rahmatullah alayhi anasema pamoja na hivyo kuudhiwa naye mtu huyo, Al-Habib Umar, Al-Habib Ahmad akimuunga ule mtu kwa siri, anampelekea. Yeye anamuudhi, akimkuta mpaka njiani, sasa anamwambia wewe jitia bure tu Sharif, jitia shekhe bure, mtukana maneno njiani barabarani kumbe. Basi akawa anamwambia hewa, asante asante. Alafu nyumbani anampelekea kwa siri kabisa, anamuunga. Habib Umar anasema anamuunga kwa siri, anasema mambo haya mambo ya kiwalia, sisi hatuwezi, lakini tuwaige hawa watu sisi. Anasema fatashabahu in lam takunu mithlahum, jifananisheni nao hata kama hamtakuwa mfano wao. Fa inna tashabuha bilkirami falahu, kujifananisha na watu wema ndio kufaulu, kuna ni saada na ndio kuokoka. Hivyo ala kumbe kufanya hivyo Habibi, na mimi nitajaribu pote mbali. Basi ukiiga utafanikiwa kukusudia. Basi pamoja kwamba nakuudha sasa mastinai maarufi, pamoja na kufanya wema, wabadhilil ihsani le, na kumtolea kitu, kumpa, kumfanyia ihsani hasba alistitaa, kwa namna utakavyoweza, yani kwa namna uwezo unapopatikana. Wadhalika, na hilo wasfu kulli mu'minin kamilil imani, na hiyo ndio sifa kila aliye muumini mkamilifu wa imani. Kama qala alayhi salatu wasalam, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahsin mujawaratan man jawaraka takun mu'minan, ahsin mujawaratan man jawaraka takun mu'minan, fanya uzuri ujirani wa ule ambaye uliyejawiriana naye kwa jirani na wewe, utakuwa muumini kamili. Jirani yako kuwa naye kwa uzuri. Tabu sana. Na kuna wengine mahodari, Mwenyezi Mungu kaomba, ni taufiki ya Mwenyezi Mungu bwana, si hodari wake mtu. Wengine mahodari wanakaa na majirani kwa uzuri sana. Hata wewe utajiona umekuwa shekhe, ukiwa jirani yako kwa kuzidi, ana tabia nzuri, anakuuliza hali kila wakati, vipi, salama. Wewe ulikuwa shekhe hata na mambo hayo. Au wewe dokta mzuri, na dokta unakuwa mtu wa tabia nzuri, lakini kuna jirani, dokta vipi, ya bwana, salama bwana, kazini bwana, ewa. Ile ni taufiki ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu atuafikie tuweze kukaa kwa uzuri na majirani wetu. Naam. Wa ahaqqu al-jirani bil-ihsani al-aqrabu minhum baban ilayka fal-aqrabu. Wa ahaqqu al-jirani, na aliye na haki zaidi katika jirani, bil ihsani, kwa kumfanyia wema, al-aqrabu, aliye karibu zaidi na wewe, minhum, katika wao, baban, kimlango, mlango wako karibu na wewe, basi huyo ndio kwanza kufanya wema. Ilayka, alikuwa karibu wewe, fal aqrabu, kisha tena ule. Na wanasema ni nyumba 40 mbele yako, nyuma yako, kulia ni kwako, kushoto ni kwako, wote majirani zako, kwa mji wa town yote majirani zako. Nyumba 40. Ndio maana watu zamani wakijuana. Zamani watu mji huu wakijuana vizuri mpaka hapo ukivuka barabara kwenda ng'ambo, watu wanajuana vizuri kwa sababu hapo hapo wanasoma skuli pamoja, wanasoma chuoni pamoja, msikitini wanakwenda pamoja, watoto wanajuana majina ndani ya family ya nyumba nyingine, anajua wote, wanaume na wanawake anajua huku, na wale wa kule wanajua huku, wazee wale wanajua huku na wazee huku wanajua kule. Watu wamekaa kiundugu, kiuislamu hasa wamekaa zamani, lakini sasa hivi wapi bwana? Sasa hivi unaweza kuwa sijui anakaa nani bwana, ala anasema mimi sijui, mimi simuoni huyu, naona hata usiku mlanga tu, asubuhi sije kuonana naye jirani yangu. Itapita zaidi ya miaka nishakuwa mimi nimehamia mtaa, mimi watu waambia huko tu anakaa nani bwana, na mimi pia sikumuona mpaka akahama akaingia mtu mwingine. Ndio majirani wanakuwa mara nyingine kama hivyo. Haya, alafu akaendelea kusema wa fil hadithi, katika hadithi, inna min aljirani man lahu thalathatu huquq, hakika katika jirani kuna ambaye anakuwa na haki tatu. Jirani mara nyingine anakuwa na haki tatu kwako. Wa huwa aljaru almuslimu dhul qaraba.
Kisha jamaa yako, alafu ni Muislamu. Jirani yako, jamaa yako, kisha ni Muislamu. Jirani yako Muislamu, kisha jamaa yako karibu. Jirani yako Muislamu, kisha dhul qaraba, mwenye ukaribu, yani jamaa yako karibu. Wa minhum, na katika majirani, man lahu haqqani, ana haki mbili. Wa huwa aljaru, naye ni jirani, alafu almuslim, kisha Muislamu. Wa minhum, na katika majirani kapungua daraja, man lahu haqqun wahid, ana haki moja tu, wa huwa aljaru adhimmi, jirani lakini kafiri dhimmi. Dhimmi yule ambaye aliokaa kwa dhima katika miji ya Kiislamu, anatoa jizya kila mwaka, yule anakuwa anakaa kwa heshima ya Kiislamu, akikosewa analipa haki zake. Ikitokea jambo katika Uislamu kama kutokea vita, anaingia kusaidiana na Waislamu. Kwa hivyo amekubali kukaa katika mji wa Kiislamu kwa kutoa jizya. Huyo pia ukikaa naye ana haki ya kwamba ni jirani yako. Fanzur kaifa uthbita lijari dhimmi haqu jiwari, angalia namna gani basi imethibitishwa kwa jirani aliyokuwa dhimmi haki ya ujirani, maa kufrihi, pamoja na kwamba yeye ni kafiri. Taarifu, utajua bihi, kwa hilo, idhama taakidin, ukubwa wa kutiliwa mkazo haki, idhama taakidi haki jari, yani ukubwa wa kutilia mkazo haki ya jirani, wa mahalahu, na mahala pake, watarifu maki mahalahu, pia utajua pia mahala pake mina dini, katika dini, yani mahala pa hiyo ujirani, kwamba jirani katika dini ni mtu ana heshima yake na ana cheo chake, anazingatiwa. Basi faalaika, jilazimishe, rahimakallahu, Mwenyezi Mungu atakurhamu, bilisani, kwa kufanya wema, ila jiranika, kwa jirani yako, hasba limkani, kwa namna itakapomkinika, baada kafil adha anhum. Anarudia tena kusema Mahdari radhiallahu anhu, baada ya kujizuilia wewe na kuwaudhi, kuacha kuwaudhi, kisha ndio ufanye ihsani. Sio unafanya ihsani huku unafanya maudhi. Maudhi haitakiwi mutlaqan tena. Ihtimali al-adha minhum, pia pamoja kwamba wewe unajizuia kutoa udhi na kumfanya wema na jirani, na pia wewe kama yeye anakuudhi wewe uvumilie. Wahtimali al-adha minhum, na kuvumilia kuudhiwa na wao, inkana, ikiwa anaudhi yule jirani. Wasta'in billahi, taka msaada kwa Mwenyezi Mungu, wasbir, na usubiri, sababu hiyo mtihani mkubwa, ukampata jirani anakuudhi na wewe unamfanya wema, alafu na wewe inabidi uvumilie. Huo ni mtihani, na kusubiri kuchungu sana. Wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim, hakutani na hayo kupata hayo malipo aliandaa Mwenyezi Mungu ila wale ambao wamesubiri. Wama yulaqaha, wala hayapati hayo malipo aliandaa Mwenyezi Mungu, pepo na mengineyo, illa dhu hadhin adhim, ila mwenye hadhi iliyokuwa kubwa. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Waqad dhakara al-Imam Hujjatul Islam Imam Ghazali Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad Al-Ghazali Abu Hamid amesema rahmatullah alayhi katika kitabu cha Ihya wa ghairi, na kitabu chake kingine, hadithan, ameitaja hadithi jamian iliyokusanya fima, katika ambayo yambaghi liljari, yanatakikana kwa jirani, an yafalahu maa jarihi, jirani amfanyie mambo kama jirani pamoja na jirani yake. Faqala rahimahullah, Imam Ghazali akasema, Mwenyezi Mungu amrahamu, amesema nini? Qala alayhi salatu wasalam, amesema Mtume rehema na amani juu yake na hali zake, atadruna ma haqul jari, je, mnajua nini haki ya jirani? In istaana bika aantahu. Tusikilize sasa haki ya jirani, akitaka msaada kwako unamsaidia. Wa in istaqrabaka aqradtahu, akikukopa umkopeshe. Hey, mtihani mkubwa, mikopo sasa hivi ni matatizo kweli kweli. Wa in iftaqara jutta alayhi, akiwa fakiri wewe unampa. Jutta alayhi, unakuwa mpaji, unampa, unamkarimu kwa fakiri. Mtihani mkubwa. Kuna nyumba ya jirani, jirani maskini hohe hai, na kuna nyumba watu hali zao nzuri, jirani huyu hanufaiki na huyu jirani alikuwa na nafasi nzuri. Mtihani hiyo ipo. Sasa hii inakuwa huyu jamaa kila mmoja na mtihani wake kwa Mungu, huyu fakiri wake na huyu utajiri wake. Tayib. Wa in maridha, baada inaendelea haki za jirani. Wa in maridha hutta, akiwa mgonjwa unaenda kumwangalia. Wa in mata tabi'ta janazata, akifa unafuata jeneza lake jirani huyo. Wa in asabahu khairun hannata, Akipata kheri yoyote unampa tahania, unampa hongera, unamtakia baraka. Kazaa, kapata mtoto, mtoto wake kafaulu skuli, kapata jambo lolote, katoa gari mpya, kainua nyumba yake anapandika juu ghorofa ya kwanza, ndio mabruki inshallah, Mungu akubarikie. Lakini hapo sasa hivi kitokea mambo kama hayo ndio inakuwa ni ugomvi. Wa in asabathu musibatun azaitahu, akipatwa na msiba unampa taazia. Adhama Allahu ajraka wa ahsana azaaka wa ghafara liwaitika, kama ni msiba kufiwa, kama liko mali imedamilika, kumwambia Mwenyezi Mungu ampe kheri badali ya kheri kuliko ile. Wala tastatil alayhi bilbina, inaendelea haki za jirani. Wala tastatil bilbinai, usirefushe jumba. Fatahajaba anhu riha illa biidhni, usiinue jumba juu ukaja kumzuilia hewa sasa kahapati ila mtake idhni. Bwana, mimi napandisha ghorofa moja juu, au ndio umeinua sembale, mimi nitajenga kwenda juu ghorofa tatu au mbili au nne. Mwambia kabisa wale jirani zako chini, wala tuko pamoja, basi lugha nzuri, tuko pamoja bwana. Haya, wa ini wala tudhihi, bado zinaendelea haki hizo. Wala tudhihi, wala usimuudhi. Hiyo kupandisha nyumba juu ila kwa idhini yake, mtake idhini, mambo ya sunna hizo. Wala tudhihi, wala usimuudhi. Wa in ishtaraita fakihatan fahdi lahu. Oho, haya ndio makubwa zaidi. Ukinunua matunda naye mpe chochote. Hizo watu wanakwenda wanafutika futika vitu vinafichwa, vijulikani kitu gani umebeba. Ukiwa na matunda umpelekee naye, mpe, peleka japo tunda moja, kama kuna mtoto ule mpe mtoto ule, alau aone kama mtoto wetu alhamdulillah, alau mtoto wala nyumba ile, alau fanya vile. Tunajisahau hatufanyi. Fa in lam tafal, ikiwa ukitofanya hivyo, fadkhilha sirran, uingizie basi kwa siri. Fanya kwa siri, peleka, asijue kama wewe ndio umempeleka pale yule jirani. Wala yakhruju biha waladuka, wala sijakatoka mtoto wako biha na yale matunda, wala yakhruju biha waladuka, wala sijakatoka mtoto na matunda mtoto wako, liyaghidha biha waladahu, akaja kamuudhi jirani yule mtoto wa jirani pale. Anakula tufaa yule mtoto mtoto sema story anakula peke yake. Sikwambii tena ile michezo iliyokuwa zamani ile. Kuna kitu chako unayo kauli ya kusema mwenzako akabaki kukushangalia tu, hana namna. Unamwambia no bagi hiyo, makistoi mimi. Wewe nitizame tu tena mimi ninapokula basi. Sasa mchezo kama huo ukifanyana watoto mchezo wa hadhari hatakiwi. Sasa anaofanya kwa siri na mtoto wako, kama una vitu wasitoke nje wakaona watoto majirani pengine hali zao duni, wakaona nyumba hii watoto bwana wanapewa vitu, alafu wanatoka nje wanaonesha watoto jirani wala hawagai, si uzuri. Tayib, zinaendelea. Wala tuudhihi biqutari qidrika, wala usimuudhi jirani yako kwa harufu za chungu chako. Unapika ndani bwana, mara upika keki, mara unapika biriani, mara kuna mayai, mara samaki, michemko ile jirani anasikia, lakini hapati kitu maskini. Hali yake naye duni, anatamani vitu kama vile, anasikia harufu tu basi. Sasa usijue ufanye nini sasa. Labda utafute majiko ya kileo yale, harufu itachukuliwa juu kwa juu, inatoka huko juu juu tena kama majiko ya hotelini. Maana mtihani huu. Anasema wala tuudhi, usimuudhi biqutari qidrika, kwa sababu ile harufu nini, rihi qidri, rihu alqidri, harufu ile za chungu, washiwa na ile mikaango ile. Nasikia mara nyingine pengine ukuta kwa ukuta karibu, anasikia lakini samaki katika kwenye kikango isifanywe hivyo ila isipokuwa antagharafa lahu minha, ila naye mchotee kitu, mpigie toke leo mpelekee, japo kipande kidogo cha samaki mpeleke, hatufanyi. Tayib, ataduruna ma haqu jari? Anaendelea kusema hadithi kainukuu Imam Ghazali rahimahullah. Mtume anaendelea kusema sasa, hivi mnajua haki ya jirani? Walladhi nafsi biyadihi, anasema naapa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo katika uwezo wake, ipo katika mkono wake, la yablughu haqqa jari, haiwezi kufikia haki ya jirani, haiwezi kufikia mtu kwenye haki ya jirani illa man rahimahullah, Mwisho kumaliza hivyo yote haya aliyotaja, mwisho kauliza ataduruna ma hakul jari, hivi mnajua nini haki ya jirani? Akasema walladhi, naapa kwa yule ambaye nafsi biadi, nafsi yangu katika uwezo wake, la yablughu haqqal jari, hawezi kufikia haki ya jirani illa man rahimahullah, ila yule ambaye Mwenyezi Mungu amemrahamu. Intaha, amemaliza maneno hapo. Wakad kana salafu salih, walikuwa salafu salih rahmatullah alaihim, yubalighuna fil ihsani ila jirani, wanakwenda mno katika kufanya wema kumfanya jirani, wa kafil adha, na kujizuilia na kuwaudhi anhum wa majirani, ila alghayati wa nihaya, mpaka upeo na mwisho. Manake ajabu kama utakaposikia, hata balaghana, mpaka imetufikia habari sisi, annahu, hakika hali na shani, kathura alfaru fi dari baadhihim, kwenye nyumba ya mmoja katika hao salafu na salih kulikuwa kuna panya wengi. Mwambie apunguze sauti, mwambie ustadhi apunguze sauti, tunajua unafahamu eh? Anasema kathura alfaru fi dari baadhihim, kulikuwa kuna nyumba katika nyumba zile za pahala fulani, kuna nyumba moja kuna panya wengi ndani. Faqila lahu, akaambiwa law iqtanaita hirran, lau ungechukua paka kuweka ndani bwana, chukua paka weke ndani, hawa panya wote watakimbia, si ndio maana yake? Faqala, akasema akhafu an yahruba alfaru minhu ila diyari jirani, anasema nikichukua paka nikamweka kwangu na hofia panya atatoka huko aende kwa jirani. Sasa amekubali panya abaki pale pale kwake, basi kwa jirani. Hiyo ndio salafu na saleh, namna tulikuwa tukikaa kwa wema na majirani. Fayakunu dhalika min al-adha lahum, na inakuwa kwake akifanya hivyo itakuwa ni kuwaudhi. Kati ya paka kujihamia na panya, sasa panya wanamkimbia paka, wanakwenda kwa nyumba ya jirani. Wallahu wa rasuluhu alam.